Mchaka mchaka wa kampeni umeanza na hizi ni baadhi ya ahadi za mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Huyu ni Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye mgombea mwenza atakayekuwa makamu wa rais ni Daktari Emmanuel Nchimbi. Wanapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi Tanzania nzima, wakizunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kunadi sera pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi ili waweze kupata ridhaa ya kuchaguliwa tena kwenye uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka 2025, ili waweze kupata nafasi ya kugombea ya kuweza kuchaguliwa na wananchi ili waweze kushika madaraka na kuongoza. Rais Samia ataingia kwa mara nyingine, lakini Nchimbi atakwenda kuwa makamu wa rais kwa mara ya kwanza. Sasa hizi ni baadhi tu ya ahadi ndani ya siku 100 za kwanza akiwa kama rais atafanya mambo yafuatayo. Daktari Samia Suluhu Hassan alisema, kwanza ni ishu ya katiba mpya. Tutaanzisha mchakato wa katiba mpya, tutahakikisha utawala bora wa sheria, haki na amani itakayosaidia utulivu wa kisiasa. Kwenye upande wa ajira, tutaajiri walimu 7,000 wa hesabu, sayansi na afya pamoja na watumishi wengine 5,000. Mitaji, tutatenga shilingi bilioni 200 kwa ajili ya mitaji ya wananchi wenye maisha ya chini, waendesha bodaboda, mamalishe pamoja na machinga. Maridhiano, tutafanya maridhiano ya kisiasa na kuvileta vyama vya siasa pamoja kwa kufanya upatanishi kama ilivyo katika 4R za kwake Rais Samia. Utatuzi wa kero, mawaziri na watumishi wa serikali watachati na wananchi kwa SMS kujibu kero za kutatua changamoto zao. Kipimo cha mawaziri kitakuwa umejibu SMS ngapi. Afya, nitaanzisha bima ya afya kwa wote, wazee, wajawazito, walemavu na watoto watapewa kipaumbele. Wananchi masikini watatibiwa bure. Serikali itagharamia matibabu kwa 100%, hasa kwa magonjwa ya moyo, figo, shinikizo la damu pamoja na kisukari. Tutakomesha kuni na mkaa kwa kuhakikisha wananchi wanapata nishati safi na salama kwa mazingira. Viwanda, tutarudisha maeneo ya viwanda kila wilaya ili kusaidia wakulima na wananchi na kuongeza uzalishaji. Marufuku, nitapiga marufuku hospitali yoyote kuzuia miili ya marehemu hata kama gharama za matibabu hazijalipiwa. Hizi ndio ahadi za Daktari Samia Suluhu Hassan endapo atapewa ridhaa tena ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.